Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala rasulillah nabiyina Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wa ba'd, baada ya kumsifu Allah na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tulikuwa tuko kwenye darsa iliyozungumzia umuhimu wa Qur'ani na kuwa ni kitabu chenye baraka nyingi. Allah ametushushia kitabu hicho kuwa kina baraka nyingi, lakini akatuambia kifuateni na mjikinge na yaliyokatazwa ili mpate rehma za Allah, mpate kurehemewa. Kwani Qur'ani ni kitabu tulichokiteremsha chenye baraka nyingi, watu wakizingatie wakikisoma, na ili wachukue mawaidha watu wenye akili. Kwani Qur'ani ni mawaidha yaliyo na baraka nyingi tuliyoiteremsha, mpaka akauliza, mnakanusha, mnaipinga, mnaikanusha hiyo habari? Tukaendelea kufafanua aina za baraka mbalimbali. Tukafafanua kwamba Qur'ani ina baraka kuwatoa watu kwenye giza kuwapeleka kwenye nuru, kumtengeneza mtu mmoja mmoja na kutengeneza jamii kwa pamoja pindi wakiwa wamefuata ujumbe wa Allah kisawasawa, lazima watatengenea, watatoka katika hali duni kwenda kwenye hali iliyo bora. Kwamba Qur'ani ina baraka ya kuutuliza moyo, kwani Qur'ani ni dhikri na dhikri ina tabia ya kuupa moyo utulivu. Tuliona Qur'ani ina baraka katika tiba. Alisomewa mtu Suratul Fatiha na akapuliziwa kwenye sehemu aliyopata matatizo na akapona, na Mtume sallallahu alaihi wa sallam akasema, ulijuaje kwamba hiyo ilikuwa ni tiba, ni ruqya? Tukaona pia Qur'ani ina baraka ya tiba vile vile kwa aya au sura zilizoshushwa ambazo ni kinga, qul a'udhu birabbil falaq na qul a'udhu birabbin nas. Na tukaona Ayatul Kursi kwamba inaweza ikamlinda mtu, na aliyekuja kutoa ujumbe huo ni sheitani ambaye ni muongo, lakini siku hiyo kwa sababu amekamatwa akawa amesema kweli, na Mtume sallallahu alaihi wa sallam akasema, amma innahu qad sadaqaka wa huwa kadhub, kwa hakika amekueleza kweli wakati yeye ni muongo sana. Leo nikaona nizungumze vitu vingine ambavyo hapana budi navyo ndani ya hii Qur'ani, ili tusipitwe katika maisha yetu tukawa tuna hazina kubwa lakini hatuna habari. Tusiwe kama punda aliyebeba mzigo wenye thamani yeye mwenyewe hajui. Abu Darda radhiyallahu anhu anatueleza kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Mtume amesema, man hafidha ashara ayatin min awwali surati al-Kahf, man hafidha ashara ayatin min awwali surati al-Kahf, mwenye kuzihifadhi aya 10 za mwanzo wa surati al-Kahfi akazihifadhi, manake ana tabia ya kuzisoma sawa sawa.
Usima minad-dajjal, atalindwa na shari ya Dajjal lau kama angetokea kukutana naye kwa namna yoyote ile. Dajjal ikitokea mtu kukutana naye, amekutana na shari kubwa sana, kwani Mungu amempa uwezo wa kufanya vitu vya ajabu vingi, uwezo ambao unaweza ukamchanganya mtu akidanganywa, akisema mimi ni Mungu naweza nikafanya hivi, mtu akababaika kweli. Lakini kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba alitupa alama za kumjua muumini, atakuwa anamjua yule anayesema ni nani. Kwanza ana alama, jicho lake moja litakuwa halioni, linang'aa tu lakini halioni. Macho anayo mawili, usije ukadhani ana jicho moja kama watu wanavyosema atakuja Dajjali ana jicho moja. Sio jicho moja, macho ni mawili lakini moja halioni. Kwa hiyo hiyo ni alama kubwa, huo uongo wake wote atakaosema, ukimuona lile jicho tu vile lilivyo na ung'aaji wake, huyu ndio yule yule. Sasa ukiwa wewe umehifadhi Suratul Kahfi aya za mwanzo 10, ukizisoma Allah atakulinda na shari yake. Hivyo manake Qur'ani ina hazina na shari ya Dajjali ni kubwa, na miongoni mwa hazina Suratul Kahfi aya za mwanzo 10 usikose kuzihifadhi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alituambia katika kila tukimaliza swala tujikinge na mambo manne. Tumuombe Allah atukinge na mambo manne, ndivyo sivyo? Tunayasemaje hayo mambo manne? Hebu sema. Allahumma inni a'udhu bika wa min adhabi an-nar
ومن فتنة المحيا والممات ومن فتنة المسيح الدجال.
wa aya, mpaka kila swala tukaambiwa huyu mtu tujilinde na shari yake, Mungu atulinde. Manake huyu si kiumbe wa mchezo mchezo. Basi na hizi aya 10 za Suratul Kahfi za mwanzo, mtu atalindwa na shari ya Dajjal. Kingine, Abu Huraira radhiyallahu anhu anatuambia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alisema katika hadithi ambayo ameisimulia, ameipokea Imam Muslim, Mtume alisema la taj'alu buyutakum maqabir, msifanye majumba yenu kama makaburi, msiyafanye makaburi kimya. Lakini kimya hiki alichokizungumza Mtume hakuwa na maana kimya chochote. Kuna watu majumba yao wanaweza wakasema hayako kimya, tunapiga mziki mchana kutwa. Sio uchangamkaji huo. Kuna maneno mbele aliyasema hivi, inna shaitana yanfiru, kwa hakika shetani hukimbia, minal baiti alladhi tuqra'u fihi suratul Baqara, huikimbia nyumba ambayo ndani yake kunasomwa Suratul Baqara. Kwa hiyo sio kwamba ichangamke nyumba kwa mziki mwingi, ichangamke kwamba Suratul Baqara inasomwa, pamoja na kwamba Qur'ani iwe inasomwa sana tu, lakini ikatajwa na Suratul Baqara hasa ikiwa inasomwa, kuna tabia ya kupenda kuisoma nyumbani, shetani atakimbia tu. Hata kama kuna mtu kwa bahati mbaya aliingia nyumbani hakusema bismillahi, shetani akafuata akaingia. Akishaingia tu, nyumba hii ina tabia ya kusoma Suratul Baqara, ameingia huko atatoka huko, au atarudi kule kule alikotoka, hatokaa, hakukaliki. Kwa hiyo hili nalo ni jambo la kuzingatia. Mtume anasema la taj'alu buyutakum maqabir, msiyafanye majumba yenu makaburi, kusiwe kama makaburini. Inna shaitana, kwa hakika shetani, yanfiru, huwa anakimbia na atakimbia.
Minal baiti alladhi, kuikimbia nyumba ambayo tuqra'u fihi suratul Baqara, kunasomwa ndani yake suratul Baqara. Hata ukiwa hutoweza kuisoma kwa kikao kimoja, lakini uwe na tabia ya kuisoma. Umeisoma kwenye kikao cha kwanza hukumaliza, weka alama, njoo urudi tena, ukija soma, endelea. Umetingwa na jambo ukaweka alama, njoo ukija, endelea. Imemalizika, ukija tena siku nyingine ukianza soma. Iwe tabia ya kusoma Suratul Baqara ipo, shetani hakai ng'o, hawezi, hapakaliki. Sawa sawa, eh? Kuna mambo mengi ya kufanya ya kumkimbiza, lakini na hilo ni moja, hakai kwenye nyumba ambayo Suratul Baqara inasoma. Tuko vizuri? Sikiliza jingine. An Abi Umama Al-Bahili radhiyallahu anhu. Abu Umama naye anatuambia anna Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam qala, Mtume alisema sallallahu alayhi wa alihi wasallam, iqra'u suratul Baqara, suratul Baqara, someni suratul Baqara, someni. Amri ya kusoma, eh? Tuko vizuri? Someni suratul Baqara. Fa inna akhdhaha baraka, kwani kuishika suratul Baqara ukadumu kuwa unapenda kusoma suratul Baqara, kitendo hicho kinaleta baraka, ni baraka kufanya hivyo. Watarkaha hasra, na kuiacha kutaleta majuto. Kudumu nayo ukaishika kutaleta nini? Baraka. Kuiacha kutaleta majuto. Na haya majuto, majuto duniani na majuto kesho akhera. Sawa sawa, eh? Duniani kutatokea mengi ya kutokea, manake kinyume cha baraka ni mkosi, gundu, shida, balaa, matatizo, kutokueleweka, vurugu. Sasa baraka itaondoka, ikiondoka kutakuja hayo mengine. Umeacha, baraka imekimbia. Lazima itapatikana majuto kwa sababu baraka haipo. Sawa sawa? Hilo ni moja duniani. Na la akhera tutaisoma hadithi nyingine itakayoonyesha mtu atakayepata majuto pindi akiona wenzake wamepata nini kule, yeye alikuwa amekosa kwa sababu hakuwa anadumu na habari hizi. Sawa sawa? Hadithi hii ikaendelea ikasema hivi, Mtume akasema wala yastati'uha albatala, wala hawaiwezi Suratul Baqara albatala. Kina nani? Wachawi, as-sahara, hawaiwezi Suratul Baqara wachawi. Manake kama pana watu wanapenda kucheza cheza kwenye nyumba yako, kukiwa kuna Suratul Baqara inasomwa, basi hiyo nyumba imekushakingwa, hawawezi. Sawa sawa? Kuna kisa kimoja, msije mkaniuliza hadithi, sio hadithi ya Mtume, ni visa vyetu vya mitaani humu. Bwana mmoja alikuwa ana adhkari sana nyumbani kwake, na miongoni mwa adhkari zake Suratul Baqara anaisoma sana. Ni dhikri nayo vile vile ni Quran, Quran ni dhikri, ndivyo sivyo? Akawa ana tabia ya kusoma sana adhkari. Kumbe kuna mtu mmoja kwa husda zake hampendi tu huyu jamaa, akimuona na mambo yake supa, anakwenda anarudi, hana vurugu na mtu, anasalimia kila mtu, kila mtu anamchangamkia, yeye anamfanyia husda. Akamwendea bwana mmoja, hao watu wanaoitwa leo wanaitwa nani? Maanake wachawi siku hizi wamepewa jina, wanaitwa nani? Wanaitwa mtaalamu au wanaitwa wataalamu au jina jingine liko kamati ya ufundi. Basi akamwendea mtu mmoja, bwana mchawi bwana, Akamwambia kuna mtu mimi bwana ananisumbua sana. Hamsumbui kwa chochote. Hakusema tu ninamhusudu basi, ananisumbua sana. Kuna mtu ananisumbua sana mimi. Nani? Akamtaja jina lake. Mchawi yule akaandika andika jina. Basi kuna mambo nitakuuliza, utaniletea data zake, alafu uniletee kiasi fulani cha pesa na hiki na hiki na hiki. Akamdai, ukinitimizia hayo, yule kesho jioni hafiki. Vipi? Anaondoka. Anamtishia kwa atakufa ikifika jioni yake. Hawa watu bwana ovyo kweli hao. Jamaa akaona yuko tayari mpaka hilo pia alipata. Amuue, anatamani hivyo pia. Kusanya kusanya hiki, kusanya, akampelekea. Akamwambia basi nenda zako, pumzika. Wewe angalia mpaka kesho. Kesho ikafika bwana, akaitizama vizuri, jioni jioni jioni, jamaa mzima. Alisema kesho, kesho kutwa huyu. Kesho bwana. Akaisubiri na siku ya pili. Siku ya pili nayo ikapita, ilipofika jioni mzima mpaka kumekucha. Siku ya tatu sasa imefika, anakwenda. Kama itakuwa ni ya tatu au ya nne, anakwenda sasa kwa mtaalamu wake. Alipomwendea yule mtaalamu wake, anamwambia nilikuwa nakusubiri kwa hamu. Yule jamaa unayetaka kumwangamiza wewe, kwa taarifa yako, eneo lenu lote yule ndiye anayelilinda. Ametia wigo eneo lenu lote, ana vitu anavyovisoma yule, amelinda eneo lote lile, muone vile vile, usimguse, hatumuwezi. Nakwambia hakuna mtu yoyote, mtaalamu yoyote atakayeweza kuingia kwenye eneo hili. Anafanya nini? Ana vitu vyake yule, anasoma yule. Huyu bwana vitu anavisoma ni hivi. Yeye alikuwa na adhkari zake tu nyumbani, anasoma adhkaru sabahi wal masai, anadumu na adhkari za usiku na kusoma Suratul Baqara kama hivi. Mchawi agusi, anamwambia usipaguse pale bwana, mwacheni. Wewe unamchukia mtu ambaye anakulindieni hata nyumba zenu, yule mlinzi hata wa nyumba zenu. Basi ni maneno yaliyovuma vuma haya. Unajua watu wakifanya vitu vibaya baya wenyewe wanavianzisha kwa siri, alafu baadaye vikiwazidia nguvu huwa wanasema wenyewe, nilikwenda kwa fulani bwana ikawa hivi, siri nakupa. Anamwambia nakupa siri, nilikwenda nikaenda kwa mganga kwa yule aliyepewa siri usiseme, naye anamwambia mtu mwingine siri bwana usiseme. Basi usiseme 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 mpaka inajulikana. Kumbe hivyo amemwendea kwa mganga huyu mtu. Iko hivyo. Kwa hiyo kuweni makini kwamba Suratul Baqara ikidumiwa kusomwa nyumbani, wachawi hawaiwezi. Tuko pamoja? Kuwa makini, usiache hazina hizo.